So na acha kwa hizi types zenye umetaja, gani ndio kuna yenye ni dangerous ama zote tu ni same kwa ukali?
Kansa zote ni dangerous, lakini ningependa kusema namna hivi. Labda nieleze ni kansa gani zenye ziko sahi, the five common cancers zenye tuko nazo. But wengi ni watu wa mili kubwa. Meaning that kuna kitu kinaitwa body mass index. Huu mwili wako, body mass index inamaanisha vile nilisema kwa diabetes, wewe uko na kilo nyingi sana.
Hello guys, karibu tena. Januari nawapeleka aje? Najua Januari sahii kila msee analia tu ni kubaya, lakini tulisema Hot City hezi vitu kama hizi haziwezi fanya Hot City iachwe. So tumerudi tena na episode ingine. As vile tulisema bado daktari mtamuona, tumekuja tena na daktari, topic tofauti. So I think my cameraman tunaweza tukaanza. Hello doctor.
Hello sir.
Karibu tena.
Asante.
So today tunataka tutackle issue ya cancer, na before tuanze kwanza in details, tutaambia watu majina zako, occupation, location, hivyo wakujue vizuri.
Mimi naitwa Daktari Barasa na ninakaa sana sana Mukhonje pale panaitwa Prayer Farm, lakini hapa Chimoi nina shughuli ambayo ni za clinic ambazo ninafikia wagonjwa.
Au kwa shughuli za kikazi kikazi tu huko Chimoi. So daktari, ndio tuanze, hebu ambia wasee what is cancer wajue vizuri.
Kansa ambayo vile amesema ni neno la Kiingereza na kwa Kiswahili wanaitwa saratani, lakini madaktari wataita carcinoma. Sasa wakitumia hiyo majina yote ujue kwamba unaongea kuhusu kansa. Kansa ni ugonjwa ambao hushika sehemu yote ya mwili isipokuwa makucha na nywele. Vitu vyenye viko na uhai, vile cells, zile zenye ulisoma kwa biology cells, human cells. So hizo cells zinaanza kukua in a way we call abnormal way. Zinaanza kukua in abnormal way kuliko vile inatakikana zikue, na zinaharibika, na zikiharibika, hiyo ndio tunaita kansa.
Umesema inashika makucha peke yake ndio haishikwi Na nywele.
na nywele.
So living things, unaweza ng'ombe nini pia inaweza shika na kansa?
Ng'ombe inaweza pata, mnyama yote anaweza pata kansa.
So hata samaki kwa maji anaweza pata kansa.
Pata kansa.
So daktari, hebu tuambie kuna type ya kansa?
Kuna aina nyingi sana ya kansa, lakini ningependa kusema hivi kwa ufupi, na ninashukuru wale madaktari ambao wamenitrain kwa mambo ya kansa. Sana sana nataka kushukuru kliniki ya Eldoret Oncology Clinic, Chandaria Oncology Clinic, niliweza kuattend pale training. Na hii ugonjwa ya kansa kuna aina nyingi. Vile nimesema, kansa inaweza shika macho, mapua, inaweza shika sehemu za siri, inaweza shika mapafu, inaweza shika tumbo, inaweza shika koo, inaweza shika hata mifupa. Kwa hivyo kansa ni aina mingi sana, lakini hizi kansa tunaziclassify ama tunaziweka katika aina mbili. Kuna lymphomas. Lymphomas ni zile cancerous cells zenye hazikui zikiharibu mwili, lakini hiyo ndio yenye walio wanaita isalu, lakini kwa Kiswahili sijui inaweza itwa namna gani, but lymphomas zinakuwa ni uvimbe ambao uko kwa mwili ya mwanadamu, lakini haupeleki miale nje. Lakini hii yenye tunaita cancer ambayo tunaita carcinoma, ikishakuwa inapeleka miale, inapeleka ile mizizi mpaka inaanza kushika sehemu zingine za mwili, inaitwa metastasis. Yaani imeshika lungs ama mapafu, lakini utapata imefikia tumbo. Imefikia wapi? Hapo ndio madaktari watakwambia nao tungependa kuangalia stages of cancer. Kwa sababu kama ingali stage 1, haijafikia sehemu zingine za mwili. Stage 2 haijafikia sehemu zingine za mwili. Na ndio sababu tunaomba watu waanze treatment mapema ama wagundue mapema hii cancer kama ingali stage 1 ama 2. Ikifika stage 3 imefanya ile kitu nimeita metastasis, imespread, imefikia sehemu zingine za mwili, na huenda wewe unafikiri uko tu na kansa ya tumbo, na kumbe ishafikia hata sehemu za kwenda choo, ishafikia ubongo, kwa sababu sasa imeshika kila pahali.
So na acha kwa hizi types zenye umetaja, gani ndio kuna yenye ni dangerous ama zote tu ni same kwa ukali?
Kansa zote ni dangerous, lakini ningependa kusema namna hivi. Labda nieleze ni kansa gani zenye ziko sahi, the five common cancers zenye tuko nazo. Kansa yenye sahi sasa inasumbua ulimwengu sahi ni breast cancer, ile ya matiti, na wanaume pia hushikwa na kansa ya matiti. Unajua wanaume wanafikirianga hawana matiti, wana matiti.
Alafu tuko na cervical cancer ama cervix, cervical cancer, njia ya ile ya kupitisha mtoto kutoka kwa kizazi, cervical cancer. Na hiyo nayo ndio kansa yenye imeshangaza wataalamu, kwa sababu hiyo peke yake ndio kansa inajulikana kuletwa na a living thing ama a virus called human papilloma virus.
Na acha tu nikuulize hii nayo, kuna part common in cancer wange na attack, yani mostly kwa hiyo statistics, wewe kama daktari, wagonjwa wengi part ni gani wanga mostly na kuanga affected sana?
Nitaelezea part yenye inakuwa affected, lakini nilisema the first common, nimesema mbili. Nimesema kansa ya kwanza ni ya matiti, ingine ni ya kipovu cha nini, njia ya kupitisha mtoto, cervix, na ingine ni lung cancer. Alafu kansa ingine ni stomach cancer. Alafu kansa ingine yenye tena imekuja kuwa common ni ile ya wanaume inaitwa prostate, si ile ya njia ya kupitisha mkojo ya wanaume, wanashikwa pia na kansa. Na ulikuwa umeuliza swali, rudia ile swali lenye umeuliza mwisho.
Hii ya nimekuuliza mwisho, nimeuliza wewe kama daktari na umecome across wagonjwa wa kansa, ni part gani na kuanga common, yani wagonjwa wengi wenye wamekuja wa kansa, part gani mostly wengi wamekuja nayo iko affected na kansa?
Katika kisasi hiki kietu tumeanza kuona kansa ya throat, yani ya koo, imekuja kuwa common, na wengi tumeanza kunarrow na kusema ya kwamba chenye kinaweza kuwa kinafanya hii kansa ya throat ama ya koo inakuwa mingi, watu wengi sahii kisasi hiki wanakula vitu vinaitwa irritants, pilipili, wengine wanakunywa pombe, pombe inawasha ile koo. Wengine wanakunywa chai moto, majua itakana ukunywa chai moto inachoma pale koo. In fact watu wengi wa kanisa wakipatikana na throat cancer ni chai imeleta. Walevi wakipatikana na throat cancer ni pombe imeleta. Na katika kisasi cha Wahindi na watu wenye kupenda kukula pilipili pia wamepatikana na hiyo kansa kwa sababu wanakula pilipili mingi sana. So ile throat imekuja kuwa common. Alafu kansa ingine tena imekuwa common katika hii kisasi yetu ni kansa ya stomach. Watu wengi ni kama majua kansa ya stomach inaanza kama ulcers na isipotibiwa mapema inakuja inabadilika inakuwa kansa kwa sababu ya njaa. Watu wengi siku hizi wapati chakula, wanakaa masaa mengi bila kukula. Sasa hydrochloric acid ama kuna maji hutolewa katika tumbo ambaye ni kali. Hiyo maji inafanya tumbo inachomeka, na ikishachomeka isiposaidiwa kutibiwa inaweza badilika ikawa kansa. Kwa hivyo stomach cancer imekuwa common. Kansa ingine yenye imekuja kuwa common ni ile cervix cancer yenye nimesema hivyo. Na hiyo cervix cancer nimesema inaletwa na human papilloma virus, especially type 16, 17 and 18. Human virus, human papilloma virus. Na huyu ni mtutu ambaye wanaume wengi wakipimwa zaidi ya asilimia kwa wanaume 100, wanaume kama 20 hadi 40 wako na huyo mtutu katika kipofu chao, lakini it doesn't affect men, ina affect wanawake. Na ndio sababu saa hii unaona tumeleta chanjo ya cervical cancer, tunapatia watoto chini ya miaka 13 wenye hawajaanza ngono. Mwenye ashaanza ngono labda ashapata ule mtutu. So tunaleta hiyo chanjo ili tuwapatie, ili tuwa protect wakati wataanza kufanya mambo ya ngono wasipate ule mtutu, kwa sababu wewe fikiria kwa wanaume 100, wanaume 20 hadi 40 wako na ule mtutu. Inamaanisha mwanamke akienda na wanaume kama 100 ashakuwa exposed to that human papilloma virus. So jambo lingine ambalo lenye ningelipenda pia kusema pale, kansa ingine yenye imekuja kuwa common hii ya wanaume, hii ya prostate, na umejua wanaume wengi kuna maneno mengi, labda hapo tutafika hapo tujiulize ni kitu gani huleta kansa, labda ndio tuelewe, kwa sababu tusipoelewa ni kitu gani huleta kansa, tunaweza kuwa tunaongea maneno yenye watu saa ingine hawashiki mita. Yeah.
So daktari, tunataka tusaidie mama ama mtoto ama ndugu yote mwenye ako hapa nje ajue how, yani pia ni lazima hizi signs, yani ajue bila yani kuenda kwa daktari. Kuna zile signs tu mtu anaweza ona na akadetect akasema huyu ako na kansa.
Kuna signs zenye unaweza ona na ujue uko na kansa, lakini kabla sijasema ni signs gani, nilikuwa nataka niseme ya kwamba ni kitu gani huleta kansa. Kansa, watu wengi, wanasayansi wengi wanasema kwamba hawajajua ni kitu gani kinaleta kansa, lakini kuna vitu inaitwa predisposing factors. Kuna vitu vyenye vinaweza kuexpose wewe kwa kansa. Kama mfano wewe kukaa kwa jua sana, kama hawa watu wenye huuza jua kali wanakaa kwa jua sana, wanasema ile ultraviolet, ile miale ya jua ikikuchoma inaharibu ngozi na inaweza letea wewe skin cancer. Alafu wewe pia kukaa njaa masaa mengi, na pia wewe kujiexpose kwa vitu ambavyo ni chemicals, kwa mfano alcohol, Madawa fulani, vitu fulani, chemicals fulani, kuna wenye wanafanya kwa mashamba ya chemicals, unaweza pata kansa. Na pia hii kansa imekuja imepatikana kwa watu, vile nimesema ile human papilloma virus, ile ya cervix, ukijiexpose kwa mwanamume mwenye ako na human papilloma virus unaweza pata ile kansa. Na ni vitu vingi vinaweza trigger hiyo kitu. Lakini swali lenye umeniuliza la mwisho ni ya kwamba ni dalili gani lenye mnaita signs. Nakumbuka tukiongea mambo ya diabetes niliwaambia sign ni kitu unaona na symptom ni kitu yenye mgonjwa anakwambia. Kwa hivyo signs nyingi za kansa, mgonjwa akikuja kwangu na kwa mfano aseme nimekuwa na mgonjwa, unfortunately tulimpoteza jana, siwezi taja yeye jina kwa sababu hajanipa ruhusa, lakini alikuwa na throat cancer. Sasa huyu mgonjwa kitu cha kwanza alishindwa kumeza chakula, akaanza kusikia uchungu mingi, na madaktari wakachukua kanyama kidogo kupeleka kuconfirm kama ni kansa. So jambo la kwanza inalingana ni kansa hii imeshika pahali gani, lakini zile general signs ni ya kwamba unapoteza kilo mingi zaidi ya 10% of your body weight. Kama ulikuwa unapima kilo 70, unaanza kupima 60 ama 50. Unajua hapa tutaanza kusema huyu mtu ni nini inakula hii mwili. Alafu jambo lingine, ukitaka kujua kama ni kansa, kwa mfano tutaona sehemu fulani ya mwili wako haiko sawa na sehemu ingine. Tukilainisha mikono inatakana iwe sawa, lakini moja inakuwa kubwa, ingine inakuwa ndogo. Meaning that hizi cells mbona zimegrow kuliko hizi zingine haraka. Alafu jambo lingine, hii kansa ikifika pahali inaweza, kwa mfano ile ya matiti inaweza pasuka na nyama inakuwa kidonda ambacho hakiponi. Hata ukitibu hicho kidonda hakiponi na kinatoka damu mingi sana. Alafu dalili ingine inaweza kukua, huyu mjamaa anapoteza appetite, hakuli, anakonda vibaya vile nilisema mwanzo, kwa sababu sasa inakuzuia kukula. Alafu unakuwa na dalili zingine za kuwa mchovu mchovu saa yote. Dalili ingine unaweza kukua na kuchanganyikiwa, kwa sababu inaweza kuwa imeshika mpaka ubongo. Na dalili ni nyingi.
So dalili mingi, na sasa juu umetuambia signs, ni nini hii inasababisha? Hiyo umesema kamdudu, sasa hebu elezea vizuri ni nini inasababisha hiyo kansa, yani ndio mtu ajue vizuri aielewe cause yake.
Oh, nafikiri umerudi kwa ile cervical cancer. Ndio peke yake nimesema hiyo ndio wanasayansi wamegundua mdudu ndio analeta hiyo ambaye inaitwa human papilloma virus. Na huyu human papilloma virus ako tunaita cousin to HIV. That's why watu wa HIV, wamama wakipatikana na HIV, tungelipenda kuwapima cervical cancer ama screening kila mwaka safari moja, kwa sababu ina trigger virus, ina trigger hiyo virus ya HIV, ina trigger hiyo human papilloma virus ku attack the cervix na kuleta cancer. So hiyo ndio peke yake yenye tunajua inaletwa na kitu ambacho kinaishi, lakini hizi kansa zingine zinaletwa na vitu vyenye nilisema pale mwanzo ya kwamba inaweza kuwa ni chemicals, inaweza kuwa ni injuries zenye zilipatikana kwa tissues zako na hukushughulikia na zikaleta maneno kama hiyo.
So na juu usha tackle hizo, hebu tuambie mtu kama nimeenda nimepimwa, nimepatikana sina kansa. Sasa nataka ni prevent nisipate, prevention zake ni kama gani?
Oh, prevention za kansa, kuna wanasayansi pia wamejaribu kuangalia ya kwamba vile nilisema pale mwanzo, kwa mfano jaribu kujizuia kusikae kwa jua direct, usikae kwa jua, alafu pia tuchunguze na vyakula gani tunakula. Unajua vyakula pia vinaweza changia mtu kupata kansa. Unakula vyakula vyenye viko contaminated na machemicals na vitu gani, vinaweza leta kansa. Tuchunguze vyakula. Saa hii wanasema kabla hujanunua mboga ujue hii mboga imepandwa na nani na aliweka. Mwingine unaweza nunua mboga yenye mtu amepuliza dawa jana. Umejua umekunywa chemical, umekunywa sumu. Alafu jambo la tatu, ukitaka kuzuia hii kansa pia tuzoee kufanya mazoezi ambayo sisi Waafrika wengi hatupendi. Tunataka tupande magari saa yote, mapikipiki. Fanya mazoezi mwili ili itoe sumu ndani. Alafu kuna vitu inaitwa oxidants. Oxidants ni sumu ambazo zinapatikana kwa mwili wetu, na tukitumia matunda vizuri, wanasema matunda inaweza saidia kuosha oxidants kutoka kwa mwili. Matunda kama vile mapera ambayo walio wengi walilalamika siku moja, president fulani akisema wapande mapera, hawakujua anawasaidia. Mapera inasaidia, matunda mingi inasaidia kupambana na sumu zenye ziko kwa mwili wetu. Yeah.
So daktari, mi kuna rafiki yangu alitumia, kuna mafuta alitumia na like mwili yake ikachipuka na wakasema amepata skin cancer. Mafuta, sijasikia ukitaja mafuta yoyote, hii mafuta ya kujipaka, kuna mafuta yenye inaweza cause cancer?
Nashukuru kwa hilo swali. Unajua nilisema pale mwanzo chemicals. Majua hizi mafuta tujui zimeundwa na nani? Hapa kwetu Kenya kile kitu chenye kimeundwa na kinatumika katika maduka yetu tunaita pharmacy. Kwa pharmacy kuna vitu vinauzwa hapo. Kuna drugs and kuna other pharmaceutical products. Pharmaceutical products ni kama hiyo mafuta yenye unasema. Ni kitu ambacho kinatumika kwako, lakini lazima tujue iko na nini ndani. Kwa mfano zingine zinaweza kuwa zimetengenezwa na watu wakora wenye wameweka miale, vitu vya miale, vitu vya kuumiza mwili ndani. Labda mtu ameweka mercury ndani, labda mtu ameweka lead ndani, na wewe unatumia, itaharibu ngozi na unaweza pata magonjwa kama vile kansa.
Na nikikumbuka ile interview yetu ya diabetes, kuna pale ulimention ukasema diabetes pia inaweza hata lead kwa cancer. Sasa nataka utuelezee how.
Nilikwambia kwamba mambo ya kansa hatujajua ni kitu gani hasa huleta, lakini ugonjwa ingine, kile ugonjwa iko na kitu inaitwa complication. Ukigonjeka malaria na usitibiwe utapata cerebral malaria. Ukigonjeka measles na usitibiwe unaweza pata meningitis. Ile ugonjwa iko na isiposhughulikiwa uwanga inaenda level 2. Na ikienda level 2 inaleta kitu kingine. So like diabetes, sasa wewe huyu mtu kwanza tunataka tuchunguze. Watu wengi diabetic, kuna wenye wamekonda ndio, but wengi ni watu wa miili kubwa. Meaning that kuna kitu kinaitwa body mass index. Huu mwili wako body mass index inamaanisha vile nilisema kwa diabetes, wewe uko na kilo nyingi sana zenye inatakana ung'ang'ane kuzirudisha chini. Sasa unafanya mwili wako unang'ang'ana na ma cells zinapambana. Cells ni ile chembe chembe za mwili zinang'ang'ana pia kusurvive na kufanya kazi ili wewe uweze kuishi. Yeah.
So na daktari, hata hebu wewe ni qualified daktari na kila yani uko na ile experience, hebu unaweza turecommendia as in hospitals zenye unajua mgonjwa wa kansa akienda anaweza saidika hata kama hata tibiwa mapema, lakini like chances za kuishi akakuwa nazo.
Ningependa kushukuru kwa hilo swali na nashukuru wale walimu wangu wenye wako Oncology Clinic Chandaria Moi Referral. Hapo pahali walituomba sisi tulipoitwa pale na tukafundishwa mambo ya kansa, walituambia watu waende mapema. Ukiona uvimbe yoyote, ukiona kitu yote yenye si kawaida, awe mtoto ama awe mtu mkubwa, sana sana hapa Western Province, Nyanza and Western Province, kansa nyingi za watoto they are triggered by malaria. Malaria is a disease that attacks immunity. Sasa kinga yako ikirudi chini, watoto wengi wamepatikana wakiwa na kansa za zile za watoto, hizo malymphomas and whatever. So tungependa ukiona kitu yenye si ya kawaida, uvimbe yenye si ya kawaida, madaktari wetu wenye wako kwa hizi private clinics na hizo hospitali ndogo, kimbiza hawa wagonjwa, na ningependa uende Moi Referral is just a few kilometers from here. Na Kakamega General Hospital pia wameleta hapo oncology clinic. Oncology ni clinic inashughulika na mambo ya kansa. Wewe peleka pale, wale madaktari wana ujuzi na wana mashine na wana vitu vyenye vinaweza saidia kudetect hii ni kansa ama si kansa, na wakipata ni kansa mapema, wanakuanzisha dawa. Tuko na madawa yenye unaweza pewa ukule na ing'ang'ana na tunaita chemotherapy. Chemotherapy tunatumia madawa, but tuna radiotherapy. Radiotherapy tunaweza tumia miale ya ile vitu ya x-ray kama tunaweza sema hivyo, alafu utashughulikiwa na utapona kama hiyo itapatikana ingali stage 1 and 2, lakini mtu wengi wetu hatujajua kansa ni nini mapema, ndio sababu imetuua ama imetuangamiza, kwa sababu tunaenda kama imefika stage 3 4.
So na daktari, na most of the patients wamepata cancer, tumeona like inaishia wana lose mkono, mguu. Hii kukata mguu ndio inakuanga tu option ama kuna nini nyingine?
Ya, hiyo ni treatment ingine tunaita surgical intervention ama kufanyiwa operation. Na madaktari kabla hujafanyiwa wewe operation, kitu cha kwanza ungelipenda kujua hii kansa inaweza kuwa imefika pahali pengine kwa mwili. Kwa sababu hata ukifanyiwa operation na imefika pahali pengine kwa mwili ni kama suluhu haipatikani. Lakini ukiona wamefanya hivyo, saa ingine wanataka kukusaidia uweze kuishi kufika kiwango fulani. Lakini saa ingine tukifanya hiyo operation kama hatujafanya uchunguzi wa kutosha, tunaweza kuwa tunakuletea shida ingine kuipalilia ikua haraka. So madaktari huwa wanakaa na wanajadiliana na wanakuwa madaktari wengi, si daktari moja.
Kuna madaktari wengi hapa sana wanaulizana, tunaweza toa hii kitu ama tusitoe hii kitu? Na tukiamua kutoa hiyo kitu inamaanisha labda iko stage 2 ama iko hapo stage 2, na tunaona tukitoa hii kitu kitasaidia isisambaze. Sasa ndio sababu wengi wa labda wamekatwa matiti, wengine wamekatwa mkono. So hiyo inakuwa suluhu mapema. Lakini kwa mfano mtu amefika stage 4, stage 3 4 ya kansa, utaona madaktari wanasema tuwezi.
So daktari, hebu tu recommend like food yenye mtu yani cancer free foods.
Cancer free foods nimeanza na matunda. Na nashukuru hapo watu wa Oncology pia clinic Chandaria Eldoret Moi Referral. Tukikula matunda, matunda inatusaidia. Alafu hizo vyakula tusikule vyakula vyenye viko na chemicals nyingi. Unajua saa hii tusizoee kupanda vyakula vyetu. Saa hii mtu unaona mtu amevuna mahindi anaweka chemicals ndani na hizo chemicals zingine hazieleweki. Afadhali zile zenye zimepimwa na KBS tunaweza sema they are safe for human consumption. So tuchunguze vyakula vya chemicals. Tusikule vyakula vyenye viko na chemicals. Alafu eating of flesh, hizi nyama pia wanasema some of them can trigger cancers. Watu wanataka kukula vyakula vya sukari mingi. Na wajua vinakuanga tamu. Wanasema vile vyakula vyenye vinakaa tamu, chungana navyo. Vinaweza kuwa ndio vyenye vinaweza letea wewe taabu. Watu wanataka kula machapati, watu wanataka kukunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni. Watu wanataka kukula makuku zenye nasikia siku hizi hata kuku zinawekwa vitu vingine vyenye siwezi eleza hapa. Haya wanyama wanafugwa staili nyingine, wanalishwa vitu vingine vyenye huwezi jua na tunakula. So tuchunguze chenye tunakula. Na lakini suluhu njema ni ya kwamba tuweze kupanda vyakula vyetu sisi wenyewe kwa mashamba yetu, ili hata ukienda kuchuna hiyo mboka ujue unachuna mboka yako yenye haina kemi, hujapuliza dawa jana. Labda hiyo ndio naweza sema tu.
Alafu hapa Kenya dawa imefika ama hiyo cure ya kansa iko ama lazima ama ukipata kuisha?
Kansa kama vile magonjwa za ukimwi, hatuko na definite cure, lakini nimesema tukianza mapema unaweza pona, sababu tuko na madawa ambayo inaweza kusaidia. Tukianza mapema tuko na madawa kama vile vincristine imetumika miaka mingi sana kutibu kansa, na tukiitumia mapema stage 1 and 2 tutakusaidia. Na ndio sababu ukienda pale kama oncology clinic yetu ya Moi Referral pale Chandaria, utaona wagonjwa wanawekewa dawa kwa mizizi, na hiyo dawa inawasaidia wengi wao. Najua mgonjwa wa kansa mwenye amepona, najua mwenye amepona, kwa sababu wakianza mapema unapona, lakini wakichelewa ndio unaona tunapoteza watu, alafu tunaanza kulia, oh, kansa inatuua. Lakini tukianza mapema, kuna dawa pale na madaktari wako pale experts, watakuwekea hilo dawa, hiyo dawa na hiyo dawa itakusaidia na utapona.
So daktari, tumeona like in Kenya kutibu hiyo kansa, ukipeleka mgonjwa watakuitisha pesa mingi by the time wanga tunajua like mtu akipata kansa ni hivyo. Mbona hii payment inakuanga high?
Wacha nikwambie madawa ya yaani ugonjwa inaitwa kansa, hata kuamua kwamba ni kansa, what we call investigations, zile nini za kuchunguza ndio tujue hii ni kansa, ni bei kali. Inahitaji ni mashini mingi zinatumika. Mpaka kuna watu wataalamu wanakuja pale, mmoja anaitwa hata histologist wanakuja pale, cytologist, hao ni watu wamesomea cells na watu wamesomea tissues, wanaangalia, ndio unasikianga tunatoa kanyama kadogo tupeleke. Hao ni madaktari wenye ni kiwango kikubwa sana hata kuliko mimi na wamesoma smart. Sasa hawa watu kushughulika tu hivyo kwanza ni bei kali. Haya dawa yenyewe tukigundua huko na kansa na ingali level nzuri yenye tunaweza kutibu, pia dawa zenyewe ni bei kali. So jambo lenye naweza ambia tu Wakenya ama marafiki zangu wenye wanaweza kuwa wananisikiliza, kansa ni bei kali kutibu, na ukitaka vizuri ingia NHIF, siku hizi mnaita SHA, si ndio? Ingia huko, hiyo itakushughulikia vyema kuliko wewe mwenyewe kutoa pesa. Watu wameuza mpaka mashamba, kwa sababu sisi hatujui hii ugonjwa ya kansa, hatujui tutatibu hii na kitu kingine inatokezea. Tunatibu hii na wewe ukirudishwa tena tunasema hey, kuna kitu kingine nataka tufanye, na ni pesa mingi, kwa sababu ina involve mambo mengi sana kuinvestigate na kutibu. So hapa hakunako vile utasema ati ni pesa mingi, watu wanashindwa kulipa hizo pesa kwa sababu hiyo pesa sidhani kama unaweza jigharamia kama hauko kwa hizi mashirika za kukulipia.
Inaweza kuwa ngumu kidogo. Sasa ndio sababu tunaomba watu wajoin hizo mashirika za serikali ili watu wengine wakicontribute hiyo pesa, watu wenye wanacontribute hiyo pesa si watu wote wanagonjeka. So hizo zingine zenye hao watu wengine wako konjeka hiyo wakati zinaweza saidia wewe mtu mwenye uko na kansa. Ndio sababu tunaomba tu watu wajoin mashirika kama hizo za kucontribute pesa ili ukipatikana na kansa, hata ukikuja mbele zetu sisi tusianze kuhangaika, tutasaidia wewe namna gani, kwa sababu inaweza fika pahali ulemewe na watu wameuza vitu vyote vimeisha kwa boma. Unaona? Hizo shirika zinaweza kusaidia. Hizo za kama mnaita SHA. Sasa hizo ni vizuri tu, zingine zinaitwa au ni hizo mashirika zenye zinalipianga watu. Hiyo huko tu ni insurance peke yake inaweza kuokoa hapo, kwa sababu saa ingine unahitajika milioni 2, milioni 2, na hizi mashamba zetu hapa tunaishi kwa ploti kwa point 2 na point 1 na shilingi 200,000. Sasa utauza hizo 400 zitakusaidia kweli? Ni ngumu.
So daktari, for free consultation tunataka huyo mtu mwenye ako hapo nje umpatie nini vile atakureach out handles, akupigie simu free consultation tu hapo hivi, juu wewe ni daktari uko qualified, unaweza msaidia.
Asante, ningependa kuwashukuru sana. Na wakati tulihojiana kwa ile mambo ya diabetes, wengi mliweza kunipigia simu, na mimi hupatikana sana sana pahali panaitwa Muhonje. Shamba langu linaitwa Prayer Farm, linajulikana ukiwa kwa kanisa la SDA Shandiche, opposite is my home, kwa lami tu. Lakini kama hutanipata hapo, unaweza nipata hapa Chimoi. Chimoi I'm very common and I'm attached to several clinics hapa Chimoi, Life Cure, Rafa and Boston. Ni marafiki zangu, ni madaktari tunafanya nao kazi. Na ukifika Chimoi hata uulize hao watakwambia niko wapi. Lakini namba yangu ya simu ni 0113 686830. Ni Safaricom number. Niko na Airtel lakini sijaishika kwa kichwa, nitapatia hao wenye wananiwatch wataweza kuidisplay hapo pia. Na usiogope kunifikia kwa sababu unaona ni mambo ya pesa. Majua maisha saa hii tunataka tusaidiane kuishi ulimwenguni muda mfupi ambao tunaishi. Watu huishi ulimwengu wao, wengine waliishi ulimwengu wao, sisi tunaishi ulimwengu wetu. Lakini hii ulimwengu wetu tuweze kusaidiana. Usiogope kunipigia simu wala kunifikia. Hata ukinipigia usiku simu yangu haizimi, nitaweza kukujibu. Asante.
So we hata kama ni daktari na kuna mgonjwa amekufikia na ka issue unaona haujaielewa vizuri, unaweza pigia daktari ukamconsult akakusaidia na ukajua vile utadili na wewe mgonjwa. Sijui daktari, hebu rudia hiyo namba.
Nimesema namba yangu ni 0111 686830, na uwe free kunifikia, na sio lazima tu kwa magonjwa ya kansa. Sisi madaktari tunashughulika na mambo mengi. Nataka kushukuru watu wa Nambirima. Kuna mmoja alinifikia usiku mwendo wa saa 8, nyoka kama imeuma mtoto. Siku ingine labda tutakuja kuelezea manyoka kani majua sasa like hii msimu ya jua hii sasa nyoka zitakuja kuwa mingi, na ndio sababu like I worked in Baringo Tiaty, tulikuwa tunaambia watu waweke maji nje kwa pesheni ili manyoka zikikuja zikuje. Sasa natafuta maji. So siku ingine labda tutahojiana hiyo, na huyu alinifikia huko na nikamsaidia. Sasa wewe nifikie kwa jambo lolote, nitaweza kukusaidia.
So I think hata daktari ashawapea hint, the next time akuja hapa hivi atatuelezea hii nini ya nyoka, tuta deal na hiyo. So thank you kujoin kwa hiyo podcast yetu, na daktari tumefurahia pia kurudi.
Asante.
I think tutawork tena na wewe next time, daktari.
Asante.
Yeah. So majamaa, thank you kwa kusupport Chimoi Family Afrique kwa handles zote hapo hivyo social media unaweza tutafuta. Tunakuanga open pia, unaweza uka reach out tukaconnect na daktari. Kila siku tunasemanga support yako ndio inatupush tunafika, tutafika pale inafaa. So thank you manze.